Nchini baada ya maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba ama ya Dar es Salaam kufanyika, na tutazungumza na naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe katika studio zetu za Dodoma. Atakapokuwa tayari tutaungana naye hapa kuzungumza naye kwa kina zaidi. Naambiwa yuko tayari. Naibu waziri, habari za Dodoma na karibu sana kwenye matangazo yetu.
Asante sana, nakushukuru sana, hongera kwa kazi.
Nakushukuru sana, na tuanze kwa ujumla kwanza kabla ya kutazama tija ama mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, DITF ama maarufu kama Sabasaba. Lakini hebu tuambie kama waziri, kama kiongozi katika sekta hii, hali ya biashara sasa hivi nchini ikoje?
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru sana Azam kwa kazi mzuri mnayofanya katika kuhakikisha kazi za serikali, lakini pia kwa ujumla maendeleo ya nchi yetu yanasikika na yanafahamika kwa wananchi wote. Hali ya biashara nchini kwa kweli imeendelea kuwa vizuri sana, na Watanzania wengi wanashuhudia sasa kwamba changamoto zilizokuwepo za kufanya biashara sasa zimepungua na wananchi uhuru wa kufanya biashara umeongezeka zaidi, na hivyo maana yake hata kipato cha taifa kimeongezeka, na ndio maana katika takwimu ambazo tunaona sasa tangia mwaka 2021 tumeendelea kuwa na kipato cha nchi yenye uchumi wa kati, lakini daraja la chini ambao tunaendelea kukua. Inshallah kama ambavyo mipango inaendelea tutaenda kuwa daraja la juu. Kwa hiyo biashara zinaendelea vizuri na wananchi wanafanya biashara bila vikwazo vyovyote.
Lakini kumekuwa na hoja kuhusu Tanzania kutofanya vizuri kwenye biashara za kimataifa, na hii inathibitishwa na ukweli kwamba kiasi kikubwa cha bidhaa ambazo zinatumika hapa Tanzania bado kinaagizwa kutoka nje ya nchi kuliko ambavyo sisi tunauza katika mataifa mengine kwa maana ya exports. Una lipi la kusema kuhusu hilo?
Nakushukuru sana mtangazaji. Huenda ni kweli dhana hiyo ipo na ni katika si Tanzania tu, lakini pia ulimwengu mzima kwamba biashara sasa zimefunguka. Yaani hatutegemei zaidi kutumia tu biashara bidhaa zinazozalisha ndani, lakini kuna zile bidhaa ambazo sisi tunaweza kuwa hatuko kwenye ubora zaidi. Kuna kitu kinaitwa comparative advantage. Yaani katika uzalishaji, katika ufanyaji biashara, kuna vitu ambavyo bidhaa ambazo unadhani hizi ukizinunua kutoka kwa mtu mwingine zinaweza kuwa na tija kuliko ukizalisha wewe. Lakini kimsingi Tanzania imeendelea kufanya vizuri zaidi kama nilivyosema, katika uzalishaji kwenye sekta zote. Sasa baadhi ya bidhaa kweli bado tunaingiza kutoka nje kwa sababu hatujawa shindani, hatujajiweka vizuri zaidi kwenye kuzalisha bidhaa hizo. Lakini kadri tunavyokwenda, nyinyi ni mashahidi, mtaona sasa bidhaa nyingi zaidi ambazo zilikuwa zinaingizwa hapo nje, hapo nyuma kutoka nje, sasa hivi zinazalishwa ndani. Mfano tu kwenye bidhaa za matumizi ya kawaida ya kila siku, kwa mfano sabuni, mafuta ya kupaka, vyakula mbalimbali vilivyosindikwa. Zamani hata maji ya kunywa haya ambayo Azam na makampuni mengine, maji ya Uhai haya na mengine tulikuwa tunaagiza kutoka nje, lakini sasa tunazalisha ndani. Maana yake ni nini? Tunaendelea kupunguza uingizaji wa bidhaa tunazozitumia nchini kadri tunavyoendelea kuimarika kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ulichokisema ni sawa, lakini kazi kubwa imefanyika. Zamani hata mkate tulikuwa unaingizwa kutoka nje. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana, na nyinyi mnaona sasa. Nikwambie tu katika takwimu ambazo sisi kama nchi tunazofanya vizuri kwa sasa hata katika soko la Afrika Mashariki. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunategemea sana bidhaa kutoka Kenya na majirani, pipi, biskuti na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi ndio tumekuwa wauzaji zaidi kwenda huko. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba kweli bado tuna bidhaa nyingi zinazoingizwa kutoka nje, lakini tumepunguza sana kwa kiasi kikubwa utegemezi wa bidhaa hizo kutoka nje, na sasa tunauza nje zaidi, tunauza sisi nje.
Sasa
Nchi nyingi kwa mfano Burundi, nenda Burundi, Rwanda, DRC, hata Kenya wenyewe hapo wanategemea bidhaa kutoka Tanzania, hata Uganda na tuseme Afrika Mashariki mzima bidhaa za Tanzania ziko kila nchi. Ukienda huko utakuta maziwa yanayozalishwa na Asasi, maji yanayozalishwa na Azam, na mikate na unga na kadhalika. Kwa hiyo nasema kweli tunaendelea kupunguza uagizaji wa bidhaa tunazoweza kuzalisha nchini sisi wenyewe.
Sasa Naibu Waziri, ukiangalia takwimu za Benki ya Dunia ile ambayo kitaalamu kiuchumi wanaita the overall deficit, yani kwamba ukiangalia kiwango cha tunachoagiza na kiwango tunachouza nje, wanasema ni asilimia 3.8 ya pato la taifa, kwa maana ya GDP, ambayo imepungua kutoka asilimia 4.2 mwaka 2022. Au ni Benki ya Dunia wanasema hivyo. Maana yake ni kwamba bado tuna kiwango cha asilimia 3.8 cha trade deficit, cha the overall trade deficit, kwa maana ya kwamba tunahitaji kuongeza zaidi kiwango cha bidhaa ambazo tunauza nje kuliko na kupunguza pia namna ambavyo tunaagiza kutoka nje. Sasa kama wizara, malengo yenu ni yapi hasa kuhakikisha kwamba kutokana na rasilimali tulizonazo na uwezo tulionao wa kuzalisha bidhaa mbalimbali, chakula, madini na mambo mengine, tunakuwa sasa sisi tunauza zaidi na kuliko kuagiza zaidi kutoka nje?
Nakushukuru sana. Umesema vyema kwa maana ya bado urari wetu kama ulivyosema deficit, urari wetu wa kibiashara kwa maana ya kuuza nje na kuingiza bado uko hasi kwetu, kwa maana ni negative, kwa sababu tunachopeleka nje ukilinganisha na takwimu hizo ni kwamba bado tuko chini, na hii inatokana na sababu moja tu. Kwanza nimesema tumeshaongeza sana mauzo nje, export zetu zimeongezeka. Lakini export nyingi zetu zimekuwa ni zile za malighafi. Rasilimali zetu nyingi hazijaongezwa thamani, tunauza raw material. Sasa ukiuza malighafi, maana yake utauza kwa bei ya chini kuliko unapoingiza bidhaa ambazo zimezalishwa kwa maana za mwisho. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baadhi ya malighafi tunazopeleka nje, hizi raw material ndizo zinazozalisha bidhaa ambazo tena sisi tunaziingiza kuja kuzitumia ndani. Sasa nini mikakati ya serikali na hasa awamu hii ya sita katika kuongeza au kupunguza urari hasi deficit hii katika biashara na za kimataifa ni kuhakikisha sasa tunaendelea kuongeza thamani ya bidhaa zetu tunazozalisha nje. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuweka mkakati huo kwenye sekta za uzalishaji, kwa mfano tuseme tu moja, sekta ya kilimo, mazao yameongezeka, lakini tunauza mazao ghafi kwenda nje. Tukiangalia mazao yetu mengi yanayouzwa nje kama mahindi, parachichi, chai, kahawa na kadhalika, ni zile ambazo ni kama sio ghafi kabisa, kama mahindi kama ilivyo basi ni intermediate, yani ni za kati. Kwa mfano kahawa ukichakata wameikoboa tu, bado hawajaweka viungo au kunakshi ili iwe ni bidhaa ya mwisho ya kutumia. Sasa hii kahawa inaweza kaenda nje. Kwa mfano tuseme kahawa ikipelekwa nje, kwa mfano wenzetu wa Singapore ni moja ya nchi ambayo inauza sana kahawa nje, ambayo imekuwa processed, yani ya mwisho, bidhaa ya mwisho ambayo inatumika. Sasa maana yake wanachokifanya ni nini? Wakichukua hizi zile cocoa beans zile ambazo zimemenywa, sasa wanaenda kuongeza kusaga na kuongeza viungo, halafu wanauza na vingine wanatuletea sisi wenyewe. Kwa hiyo utakuta kuna kahawa iliyozalishwa Singapore inauzwa Tanzania kwa bei ya juu sana, kwa sababu wameongeza kitu kidogo tofauti na kahawa yetu. Sasa lengo letu ni nini? Tuhakikishe mazao yetu au rasilimali zetu zote zinaongeza thamani ili ziweze kuuzwa kwa bei mzuri zaidi, ziweze ku attract more price, ambayo hiyo sasa ndio itapunguza urari hasi wa biashara kama ulivyosema deficit kati ya sisi tunachokuuza na yale ambayo tunanunua kutoka nje. Kwa hii hasa ndio sababu kubwa Na mikakati yetu ni kuongeza sasa, baada ya kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengine, maana yake sasa tuende kwenye uongezaji thamani, na ndio kuvutia zaidi uwekezaji kwenye sekta ya viwanda.
Sasa
Na tumeshaanza kufanya vizuri na viwanda vingi sasa vimeanza kuzalisha hapa, kwa maana kuongeza thamani, na ndio maana nimesema hata bidhaa zingine kama mikate na unga ulioongeza thamani tayari vinaanza kuuzwa kutoka Tanzania. Sasa lengo ni nini? Ni kuendelea kwenye maeneo mengi zaidi ili tuendelee kuuza sasa bidhaa zilizoongeza thamani badala ya kuuza malighafi au malighafi za kati, intermediate raw material, ambazo wenzetu kule wataenda kuzalisha bidhaa za mwisho halafu tena kutuuzia sisi kwa bei ya juu kuliko ambavyo sisi tumeuza bidhaa malighafi hizo kwa bei ya chini.
Sasa moja kati ya bidhaa ambazo tumekuwa tukifanya vizuri katika kuziuza nje ni korosho, lakini korosho hii imekuwa ikiuzwa ikiwa ghafi na kumekuwa na ahadi nyingi za kujenga viwanda vya kubangua hizo korosho na kuzitengeneza na kuzitengeneza vizuri na ziuzwe zikiwa zimekamilika kutoka hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi mmefikia wapi katika hilo?
Nakushukuru sana. Katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza, nadhani katika msimu unaokuja 25 26 tuna mpango mkakati kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na Bodi ya Korosho kwamba sasa tunataka tuone makampuni yote ambayo yanafanya biashara hii ya korosho yanawekeza kwa kiasi kikubwa kuanza kubangua korosho hapa nchini ili ziweze kupelekwa nje zikiwa zimeshabanguliwa badala ya kupeleka ghafi, kama ambavyo nimesema, na ndio sababu kubwa inayotufanya tuwe na urari hasi na kwenye maeneo mengine. Sasa mikakati hiyo tayari imeshaanza na nitakwambia kwa mfano vyama vya ushirika kule Mtwara na Lindi tayari vingine vimeshaanza kuwa na viwanda vya kwao vya kwetu, kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo, baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waadilifu, sio waaminifu, wanapenda zaidi kufanya uchuuzi. Unajua biashara ni uchuuzi, kufanya uchuuzi kuliko kuzalisha, kuwekeza. Sasa wangependa zaidi kuendelea kuuza korosho ghafi kuliko kuiprocess, kuisindika, kuichakata. Sasa moja ya maeneo ambayo tumewekeza mkazo mkubwa wa kushirikiana na Wizara ya Kilimo ni kuanza sasa kuviwezesha vyama vya ushirika na vyama vya msingi kuwa na viwanda vyao vya kuchakata au vya kubangua korosho, na tayari tumeshaanza kule Mtwara na Lindi na maeneo mengine. Lakini cha pili, sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tumeanza mkakati wa kuwawezesha wabanguaji wadogo wadogo, small scale processors, ambao wao sasa tunawawezesha kwa kuwapa mashine rahisi za bei ya chini kupitia SIDO tunatengeneza, lakini pia na Kamatech na TEMDO, taasisi zetu hizi ambazo ni za usanifu wa mitambo zimeshaanza kuzalisha mashine ndogo ndogo ambazo hizi zitasaidia sasa hata vile vyama vya msingi AMCOS, vile vyama vidogo ambao vina wakulima wachache ambao wanaweza akabangua korosho ile wakauza kwenye masoko ya ndani. Lakini pia kama nilivyosema, tukawalazimisha sasa makampuni haya yanayofanya biashara ya kununua korosho zilizobanguliwa badala ya kuendelea kununua au kusafirisha korosho ghafi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, soko kubwa ambalo tunalitegemea kwenye korosho ilikuwa ni India, wenzetu wa Hindi, Vietnam na wengine. Lakini sasa tumeshaanza kutafuta masoko ya ziada. Moja ni China, lakini juzi wiki iliyopita tulipokuwa kwenye mkutano wa biashara, kongamano la biashara kati ya Afrika na Marekani, Africa US Business Forum pale Angola, mmoja ya maeneo ambayo mimi nimeongea na wenzetu, kwa sababu soko kubwa la korosho zilizobanguliwa ni Marekani, ni kuona namna gani tunaanza sasa kuwavutia wawekezaji kutoka masoko yenyewe ambako wenzetu Wahindi wanapeleka.
Sasa.
Wahindi wakibangua wanapeleka Marekani na Ulaya na kwingine.
Aha.
Tunawavutia sasa waje kuwekeza hapa nchini.
Kwa hiyo sasa mchakato wa serikali kuwajengea watu wa Lindi na Mtwara viwanda vya kubangua hizi korosho mpaka sasa hivi bado unaendelea, sio? Manake bado serikali.
Nakushukuru sana. Mkakati ule unaendelea na tayari kuna viwanda nadhani kama viwili au vitatu vimeshakamilika, vinaanza kuzalisha kubangua korosho. Tunachokifanya sisi si kuwajengea, ila kuwawekea mazingira wezeshi, kwa sababu vyama hivi vya msingi, vyama hivi vya ushirika vina fedha nyingi. Tumesema zile fedha badala ya kutumia kwenye mambo mengine wajiwezeshe wao, ili vyama vya msingi viwe vina uwezo wa kununua korosho ghafi kutoka vyama vya ushirika viwe na uwezo wa kununua korosho ghafi kutoka vyama vya msingi, Na vyama vya msingi vinanunua kutoka kwa wakulima. Sasa wakiwa na viwanda vyao, maanake wao sasa tutawawezesha kuwa connect, kuwaunganisha na wafanyabiashara wakubwa ili wawauzie korosho zilizobanguliwa badala ya kuendelea kuuza korosho ghafi.
Sasa hilo ni eneo moja, naibu waziri.
Ndio.
Tutazame pia katika hilo hilo pia la biashara na hasa biashara ya kimataifa. Hivi karibuni tulikuwa na maonesho ya kimataifa ya biashara ambayo yamefanyika kwa mara ya 49. Ni miaka 49 sasa tumekuwa tukifanya maonesho haya maarufu kama Sabasaba, ambayo sio tu yanashirikisha Tanzania lakini pia hata mataifa mengine. Hebu tupe tathmini baada ya maonesho haya kukamilika, tumepata nini na ni kiasi gani ama ni idadi kiasi gani ya watu ambao wameshiriki ukilinganisha na miaka iliyopita?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Maonesho ya mwaka huu ya kimataifa pale Dar es Salaam ambayo ni 49, ambayo hasa tunasema tunaanza tunaelekea kukamilika miaka jubilei ya miaka 50, yamekuwa ya kimafanikio sana. Moja ya vitu ambavyo tutajivunia katika maonesho haya ya 49 ni kuongezeka kwa idadi ya washiriki kwa maana ya makampuni, lakini pia na biashara iliyofanyika. Kwa mfano tu katika maonesho haya ambayo yamemalizika, yalikuwa na mafanikio kwenye upande wa mauzo. Kwa mfano katika mauzo ya mwaka huu ukilinganisha na ya mauzo ya mwaka jana, mwaka jana tuliuza takriban kulikuwa na mauzo ya trilioni 3,
Mm.
bilioni 3, bilioni 3, sorry.
Oh. Oh, sasa.
Lakini mwaka huu tumeenda mpaka bilioni 7, ambayo sasa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 194.
Ndio.
Sasa haya ni mafanikio makubwa sana ndani ya mwaka mmoja. Lakini zaidi katika maonyesho haya ya 49 kumekuwa na washiriki ambao umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 40.
Mm.
Na kwa manake wameweza hawa washiriki hawa kumekuwa na tunasema kuna kitu kuna biashara B2B, kuwekeana mikataba na networking ambao wameweza kuweza kufanya miada ya kibiashara ya zaidi ya bilioni 4.8.
Sawa sawa.
Manake hizi ni trading au ni biashara ambazo zinafanyika kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wa nje ambao walishiriki kwenye maonyesho. Kwa sababu katika maonyesho yale si tu tunaonesha bidhaa zinazozalishwa nchini, lakini pia tunapata kuona bidhaa zinazozalishwa katika mataifa mengine, lakini zaidi ni networking, kwa maana wafanyabiashara wetu wanaonana na kuongea na wafanyabiashara wenzao kutoka nchi mbalimbali na kuweka miadi ya kibiashara.
Sawa kabisa.
Sasa hii ndio tunayosema ambayo imeweza kuzalisha zaidi ya mikataba au miadi ya bilioni 4. Sasa hizi zote zinakuwa faida kwa Watanzania, lakini pia kwa uchumi wa nchi yetu.
Sawa, kwa ufupi tuambie pia naibu waziri.
Na katika takwimu ndio
Kwa ufupi tuambie, tunajua yako mengi ambayo yamepatikana kwenye maonesho haya, lakini mna mpango gani sasa kuyafanya yawe makubwa zaidi kama maonesho makubwa ambayo tumekuwa tukiyasikia kwa mfano ya Osaka au ya Dubai na zaidi ya hapo, kwa sababu ni miaka tunakwenda miaka 50 sasa tangu tuanze kufanya maonesho haya.
nakushukuru. Ni kweli moja ya maeneo ambayo serikali inaweka mkazo mkubwa ni namna ya kuyaboresha maonesho yetu ya kimataifa ya Dar es Salaam almaarufu kama Sabasaba. Na waliotembelea mwaka huu watakuwa wameona jinsi ambavyo tayari tumeshaanza hatua hizo. Moja, tumesema maonesho haya mwaka huu ni ya kidijitali. Maana yake ni nini? Sasa kuweza kushiriki katika maonesho yale huna sababu ya kwenda kupanga foleni. Miaka iliyopita, miaka ya nyuma, nyinyi mtakuwa mnajua walikuwa na foleni kubwa ya kukata tiketi pale mlangoni ili kuingia mle ndani. Sasa hivi unakata tiketi yako leo, ukifika pale unaskani, unaingia, hakuna foleni. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo ambalo tunaboresha ili kupunguza usumbufu wa washiriki kupanga foleni kupata tiketi ya kuingia kutembelea maonesho yale ambayo tayari tumeshaianza. Lakini ya pili, mle ndani pia mmeona jinsi ambavyo tumerahisisha. Kulikuwa na magari ya usafiri tena ya kisasa na yanayojali mazingira ya umeme, kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la Posta pamoja na wale vijana wenzetu wabunifu ambao wanasaidia kwa kutumia TEHAMA, kampuni za vijana hawa ndani, tumeweza kuwasaidia washiriki kutembea kwa urahisi. Maana maeneo yale ni makubwa, mwingine anaweza akatembea akachoka akashindwa kufika mwisho. Kwa hiyo sasa hivi kuna magari ambayo yanakutembeza Vizuri bila kelele na unaenda popote. Lakini zaidi ukinunua bidhaa zako unawaambia posta, mimi mzigo wangu huu, nakaa Kimara, nakaa Mbezi, nakaa wapi, mzigo wako unaukuta pale nyumbani. Kwa hiyo unarudi kama vile ulikuwa umeenda kutembea, lakini tayari mzigo wako umefika.
Sasa.
Sasa tunakokwenda ni kutaka kuona maonesho haya yanakuwa ya kisasa zaidi. Moja ni kuboresha mipango majengo, muonekano wa miundombinu, na tayari tumeshaanza. Moja ni barabara. Zamani ilikuwa ukienda Sabasaba ukirudi nyumbani umekuwa vumbi, utafikiri ulikuwa unalima au unakimbiza nini barabarani. Lakini sasa hivi unaenda kule unarudi safi na kiatu chako kinang'aa kama ulipiga kiwi, basi unarudi nyumbani vizuri. Kwa barabara miundombinu inaboreshwa, na sasa tunaenda kwenye majengo, kwa maana ya tuwe na majengo ya kisasa ambayo yataweza kuaccommodate bidhaa za kisasa bila kuchafuka, bila kuharibika, na hasa tukilenga kwamba sasa hivi bidhaa nyingi zinauzwa kwenye mtandao. Kwa mtu anaweza kwa pale akauza bidhaa yake akatangaza bila hata kuleta mzigo wote, na watu wakafanya biashara, na mtu akaenda pale akasema nataka hiki, iko sembo pale, halafu akapelekewa huko kwao kutoka Sabasaba.
Sasa.
Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tunalenga ni kuboresha miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuonesha kuwa na maonesho ya kimataifa kama ulivyosema kwa wenzetu wa Osaka, Japani na maeneo mengine.
Sasa. Kwa hiyo nimeona pia naibu waziri, nimeona pia ramani ya majengo ambayo mnakwenda kujenga mapya. Ujenzi unaanza lini na unakamilika lini?
Ishara Mwenyezi Mungu akijalia, tayari tutaenda hatua kwa hatua, kwa sababu hili tunataka tuende kwa PPP, kwa maana ya kushirikisha sekta binafsi. Sasa tayari tumeshaanza mipango na majadiliano na wenzetu wa sekta binafsi ambao wako tayari kushirikiana na sisi, na hili tutaenda hatua kwa hatua katika mwaka wa fedha unaokuja 2025 2026. Tayari kuna maeneo ambayo yataanza kujengwa, lakini tunategemea katika ndani ya miaka mitatu minne ile ramani mzima iwe imekamilika, kama tutakubaliana vizuri na wenzetu ambao tutashirikiana nao kwa maana ya sekta binafsi, ili kuhakikisha serikali inaweka fedha, lakini zaidi tunataka sekta binafsi ndio iwe kipaumbele. Na haya ni maelekezo na ndio hata kwenye dira kwamba tunataka tuwezeshe sekta binafsi, na hasa tungependa sekta binafsi ya ndani, kwa sababu yale tunajenga kwa PPP, build, own and transfer. Atajenga, ataendesha na baadaye wataweza kurejeshea serikalini kwa maana ya TanTrade ili waweze kuyasimamia.
Sasa
Kwa hiyo mipango hiyo ndio inaenda, na inshallah mwaka huu tutaweza tukaanza kwa maana ya mwaka 2025 26.
nakushukuru sana. Nakushukuru sana naibu waziri, asante sana kwa kuzungumza nasi na kutakia majukumu mema.
Nakushukuru sana, niwatakie kazi njema na ninyi, asante sana.
Shukrani sana. Ni Exaud Kigahe huyo naibu waziri wa viwanda na biashara, tukizungumza naye hapa kuhusiana na hali ya biashara nchini, lakini pia zaidi kuhusu tathmini ya maonesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam ambayo imefanyika na imemalizika hivi karibuni, na hasa akituambia kwamba imefanikiwa kuingiza takriban bilioni 7, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 150 kutoka shilingi bilioni 3 ambazo zilipatikana kwa mwaka jana ama maonesho ya 48. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tofauti jinsi ilivyo. Tunakamilisha hivyo na tutarejea.